Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar.
Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, walillahil hamdu.
Na ndugu zangu Waislamu, muda mdogo tunaenda kusimamisha swala. Mzee wetu, mzee wa busara, mzee wa mji, karibu sana. Tunamkaribisha pia mzee Rashid Kibonge, karibu kuhudhuria mlango uwanja wa Idi, karibu sana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd.
Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar.
Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar.
Tunawakaribisha mashekhe wote ambao wako hapa katika uwanja wa Idi. Ambaye hajalipa zakatul fitri, meza iko pale. Ambaye anajua bado hajalipa zakatul fitri, meza iko pale. Tuweze kulipa zakatul fitri, tuweze kulipa zakatul fitri ili tuweze kusafisha saumu zetu. Ndugu zangu katika imani, tuweze kusafisha saumu zetu. Heri ulipe zakatul fitri. Zakatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu. Zakatul fitri ni wajibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi washabihi ajma'in. Ndugu zanguni katika iman, leo ni siku ya Eid al-Fitri. Eid al-Fitri Kiarabu, yani ni Idi ya kufuturu. Leo ndiyo siku ambayo Uislamu tunafuturu, sababu tumemaliza siku 29 30 huku tulikuwa katika siamu. Ilikuwa ni ibada kali. Hongera kwa Uislamu ambao kwamba waliweza kukiwanja wa Idi. Hawezi ukaswali swala mbili za sunna, haina dalili yoyote katika dini ya Kiislamu. Unapofika kuwanja wa Idi, ikaa we utulie, uikae, usubirie hizo za rakaa mbili za swala ya Idi na hutuba ya Idi. Kingine ambacho hakijuzu Uislamu, baadhi ya Waislamu baada ya swala, baada tu ya kusali, Uislamu tunakuwa wenye kuleta kafuyo pasina hata kuisikiliza hutuba. Tunasimama mara moja, tunaanza kuyachukua mapicha, kukamata mafoto, hali ya kuwa khatibu iko kwenye mimbar, iko inaitoa hutuba ya laidi. So swala ya laidi ni kinyume na swala ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tunakuja msikitini, tunasikiliza hutuba alafu tunasali, lakini siku ya laidi tunaanza sali alafu tunasikia hutuba. Utakaposimama baada ya swala, fahamu ya kwamba fadhila za swala ya laidi, fadhila za ibada ya siku ya Idi, we haukuzipata sababu umefanya kimoya na ukavunja kingine. Baada ya swala tukuwe na kuwa watulivu. Tunapomaliza sali tutulie, tuikae kimya, tuisikilize hutuba, alafu baada ya hutuba ndio tushimame na tuweze kufanya nini? Kufanya maaktivite nyingine baada ya swala ya hutuba. Waislamu bado mungali na chance.
Ambao kwamba bado walikuwa hawajailipa zakatul fitri, ni baada ya swala ya Eid, fahamu ya kwamba ukasema uilipe zaka inakuwa ni swadaka, haitakuwa tena zaka. Fa inna zakat, kwa hakika ya hii zaka ni kitu ambacho kwamba kinaitakasa funga ya mja. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi anasema wasomu li wa ana ajzi bihi, mafungo kufunga ni yangu mimi Allah, na mimi ndiye ninajua malipo yake. So kama ulifanya makosa fulani, unapoilipa zaka inaisafisha. Uislamu munahitajika kuilipa zakatul fitri, sababu mungali na muda mpaka pale ambapo kwamba itakaposimama swala la Idi. Kama haukuilipa, fahamu ya kwamba huenda itakuwa vigumu saumu yako kufika mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu tutoe takbira kwa sana. Siku ya Idi ni siku ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alimtuma Muadh bin Jabal, anamwambia ya Muadh, enda Mina uambie Waislamu wa Mina siku ya leo ni siku ya kukula, siku ya kukunya, lakini katika halali, tusisherehekee katika haramu. Muislamu yeyote atakayefunga siku ya Laidi afahamu ya kwamba amefanya dhambi. Siku ya Laidi sio siku ya kufunga, ni siku ya kufurahi katika halali. Sababu wengine msiwanunulie, tunapata wageni wasiokuwa Waislamu wanunulie pombe ama kadha wa kadha, utakuwa unatengua na kuharibisha tena ibada yako. Waislamu, leo ni siku ya takbir na tutoe takbira kwa sana, sababu viumbe vilivyoko angani, ardhini, majini, vyote vinamtakabiri Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana kufanya karizmi na kuitoa takbir, hapana kufunga kinywa, lakini toa takbir kwa furaha, sababu leo ni siku ya raha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله
Allahu akbar, Allahu akbar, ila Allah, Allahu akbar,
لا إله إلا الله، الله أكبر،
Allahu akbar, walillahil hamd.
الله أكبر، لا
Na tunyoreshe safa zetu muda mfupi, tunataka kuwakaribisha kiongozi wa Chakatu Chef d'Entité Sheikh Mheshimiwa Sheikh Issa Mbanza, tayari iko njiani anaelekea.
Sisi nuru tayari imeingia kwa uwanja wa Idi, sababu amefika imamu wetu. Imezungumza maneno ya Rasul sallallahu alayhi wasallam, anasema atakayempinga kiongozi basi amempinga mtume na Mwenyezi Mungu. Tunamkaribisha ustazi wetu ili swala ya Idi iweze kushimama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Kabla swala ya Eid isimame, Uislamu, ningemuomba imamu wangu aweze akatulie.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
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 Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Idi Mubaraka wa ndugu Waislamu,
Taqabbalallahu minni wa minkum.
nawatakia Idi ya amani na furaha na mapenzi wa ndugu wote Waislamu wa Bukere Chakatu, na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu akubali saumu yetu wa ndugu Waislamu, na azidi kuzidisha amani na umoja ndani ya Waislamu wote wa Chakatu. Wa ndugu Waislamu, tunawatakia furaha na amani idumu kati yetu wa ndugu Waislamu. Haya ndio machache nilikuwa nayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa sana, Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa ambaye ametuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa sana, Mungu ni mkubwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bila shaka ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuazima uhai, na katika hii uhai bila shaka ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeutumikisha vizuri, kwa sababu tumemtii Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na nguzo yake ine ambaye alitupatia sisi kama zawadi sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie isaumu yetu na tuwe miongoni mwa waja wake ambao tutakutana na yeye hali tulitii sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sitakuwa na mengi isipokuwa Waislamu ninawaombea na nyinyi mtuombee siku ya Kiyama insha Allah taala tukutane katika uwanja wa peponi, hasa uwanja wa pepo ya Firdausi insha Allah taala. Hii amani na salama ambayo tumeitumikisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan iendelee hadi kufa kwetu insha Allah taala, Allahumma amina.
Amin.
Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa taala kila yeyote ambaye alifanya jitihada yake yote ya ibada yoyote ile ya tarawehe, saumu, sijue sadaka na kadhalika, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie kwa juhudi yetu ambayo tumefanya insha Allah taala. Kwa hiyo tuna muda umefika, lazima tuweze kusimamisha swala insha Allah taala, salatul jamia, salatul jamia insha Allah taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
الله أكبر،
Allahu akbar,
الله أكبر،
Allahu akbar,
الله أكبر،
Allahu akbar.
الله أكبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla nara al-kubra. Inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamdah. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Walillahi alhamdu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wandugu wapendwa, yani katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Kila mtu yenyika hapa iko na furaha kubwa, yaani Mwenyezi Mungu aliamua Akatuwekea hii yaumu Eid, yaumu ya furaha, yaumu ya kusifu Mungu Allah tabaraka wa taala. Lakini watu wengi wanafikiria ati furaha yetu ya Waislamu ni kama furaha hizi za watu wengine. Sisi Waislamu furaha yetu ni namna mmeshaona, tumetoka hapa kuswali, sasa naenda kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala, na baadaye sikusema tutatoka hapa uende kwa music, kwa namna ya kufurahi, ile sio furaha ya Uislamu. Sisi kwa Uislamu furaha yetu ni tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sasa watu wengi wanafikiria ati yaumul Eid ni siku ya kwenda kwa music, siku ya kwenda kwa namna yoyote unavyotaka. La, Uislamu, Nabii sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa mke wake Aisha radhiallahu anha alisema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Mtu yeyote akifanya kitendo chochote kenye baada ya amrishwa na Nabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo amali yake inamrudishiwa, yaani hapana kubali Mwenyezi Mungu hiyo amali yako. Kwa hivyo Waislamu tuko na aina mbili. Ya kwanza ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, cha pili ni kaifia kutoka kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah muidul jamu wal anaq alladhi manna ala ibadi fadail siyam wal qiyam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar ma kharaja saimuna min diyarihim ila idihim. Allahu akbar ma kharaja saimina min diyarihim. Unaona sasa namna mkusanyika hapa, watu wanaona nyinyi kama sasa iko elfu na elfu, kumbe hatupo wengi, lakini kutokana na namna siku hii Allah tabaraka wa taala alisema kuhusu siku hii, ndio kusudi naona watu yote sasa kwa fasi mbalimbali wanakusanyika, wamekaa hivi namna mmekaa. Allah alisema ndio kusudi watu walituwekea tukiwa tunatoka kwa manyumba zetu, kila mtu akuje kama ana takbir, ana tahlil, ana tahmid. Naam, takabbalu llaha siyamahum wa qiyamahum. Tunamwomba Mola akubali kufunga kwetu na kusimama kwetu hapa namna tulikuwa tunaswali. Ibrahimu alayhi salam, wakati Mungu alimwamrisha kufanya yani maneno ya kujenga Kaaba, wakati alimaliza alisema Rabbana takabbal minna, kwa sababu alisema hivyo, kina maana Mola unaweza kufanya kazi akakataa kukubali hiyo kazi yako. Na ndio kusema naona sisi hapa kila mtu aombe kwa Mola yake, yani akubali kufunga kwake mwezi ya Ramadhani. Na wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Faya ayuha nnas, enye watu, ittaqullaha ta'ala, muogope Mola wetu. Waalamu anna yaumikum hadha, na mfahamu siku yetu hii yaumu adhimu, ni siku kubwa. Waidukum alkarim, na ni idi yetu yenye iko na ikramu sana. Ahallallahu lakum kullu ma lam yakun halala fiha nahar, Allah amekubali sasa chochote kenye alikuwa hapana kubali kwa nahar. Kina maana wao hapana ruhusiwa kunywa na kukula.
Sasa kwa siku hii Mwenyezi Mungu amekubali kunywa, kula. Yaani kwa siku ile ya nyuma ulikuwa hapana kubaliwa kukula na kunywa. Wakulu washrabu wala tusrifu, mkule mkunywe, lakini wala tasrifu, msaribu. Waislamu naweza kukamata pesa unanunua hii na unanunua hii unanunua hii, kumbe Uislamu iko na maneno mengine inatakiwa ifanyike. Yasema mkule mkunywe, lakini wala tusrifu. Inna Allaha la yuhibbu almusrifin, Allah hataki hao wenye wanaharibu. Muislamu kama anafanya kitu anakadiria, sio kufanya fua, unafanya kimpango. Yaani kitu chochote unafanya kwa Uislamu natakiwa ufanye namna Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamrisha, wala tasumu hadha al-yawm, hata kama walikula kwa siku ile ya nyuma hukubaliwe kufunga kwa siku hii, na ukifunga kwa siku hii kina maana umepinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna siyamakum iradu an siyafa, yani kufunga kwenu kumewaweka watu ya hali ya juu na muko wageni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu qala, sahaba alisema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmain, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kufunga kwa siku mbili, yaumul fitr, kwa siku hii, wa yaumul nahar, na kwa siku ya Eid al-Adha. Fattaqullaha ayuha almuslimun, muogope Allah enyi Waislamu, muogope Allah enyi Waislamu. Wa atiu rasul, atiu Allah wa atiu rasul, mkubali chochote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chenye alisema kwenyu. Wa atimu taam, mzidi kukulisha watu chakula. Tuone mwenzi yako kama ana uwezo wa kununua kitu kama nyama, kama kitu mzuri, kama rais, yani mchele, wewe saidia yeye, mpa naye afurahi kwa siku hii. Wasilul arham, muyunge kwa arham yenyu, watu wenye mnazaliwa nao, almukarrabin. Sasa huyu mtu kama iko na tabu katika wewe na yeye, hapana elewana, jaribu sana kwenda uyungane na yeye, muwe pamoja, kama ni ndugu yako ama kama Muislamu mwenzi yako, kama mlikosana kwa namna yoyote, inafaa muyungane. Wafshu salam bainakum, wafshu salam bainakum, katika sisi tuwe kama tunapeana salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kila mara kwa mara. Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema, la tadkhula aljanna hatta tu'minu, hamtaingia upeponi hata mmekuwa waaminifu. Wala tu'minu hatta tahabu, hamkuja kuwa waaminifu kama labda kama mmeshapendana. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumu tahabbtum, niwafundishe kitu kimoja mkikifanyako mtapendana. Akasema afsu salam bainakum. Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema kwa maneno ya salam, mtu achikuja anatoka kama huko tuko hapa tumekaa, akaanza kunena maneno kabla salam. Nabii alisema fala tajibuhu, msijibu yeye, mwache yaongee peke yake. Naam, yakulu Allah fi hadithi al-Qudus, Allah tabaraka wa taala alisema aswaimu farahatan, aswaimu farahatan, mtu aliyefunga iko na furaha ya aina pili. Farahata hina yuftir, kufuraha hina nafutur, yani kama magharibi jua imeanguka chini huko. Wa faraha hina yalka rabbahu, na utapata furaha kubwa sana wakati utakutana na Mola wako. Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema kwa siku ya Kiyama waaminifu walioamini wakatenda mazuri, Allah tabaraka wa taala ataingiza hao peponi. Baada ya kuingiza kwa peponi, atawaita wote, atawakusanya, ati mko kitu yenye mnataka kingine kuliko yenye nimpa nyinyi? Watu wote watasema ati ya Rabbi, umempa sisi kila kitu, kila kitu mzuri yenye hatujui.
Tumejua sasa, tukaona mzuri, kila kitu iko mzuri sana. Allah tabaraka wa taala ataamurisha wa malaika watatoa hijab. Kutoa hivi hijab, kila mwaminifu ataangalia Allah tabaraka wa taala, atasema ati ya Allah, tena hichi nimetufanyia kuona wewe Mola wetu ndio inashinda kila kitu chochote. Sasa tuabudu Rabba kwa namna yote, namna Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelezea, kwa sababu iko sawa ya kuachana na dunia ukutane na Mola wako, na iko sawa ya kutoka kaburini uende kwa fast ardhi mahshar, kwa nchi yenye itakusanyika kama hivi. Mungu aanze kuhesabu amali zetu, na kenye kitakuwa kama kiiko cha mwisho kizuri sana kuliko kwa sisi ni kuona Allah tabaraka wa taala. Yarhamkumullah, Allah mnaomba atusemee kwa namna yote. Anna laysa said, usikuja ukajigamba ukafikiria ati wewe iko mtu wewe iko mtu kama saidi sana, ukaona wengine kama au wenye hawana chochote, ukafikiria ati wewe funga yako, yani Ramadhani yako yote inaweza ikaharibikia kwa sawa hii saa moja tu. Ndio kusudi Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema innamal a'mal bikhawatimaha. Kwa hii siku ya leo hii ukitoke hapa we shababu ukaenda huko kwa disco, hata kama wewe ulifunga unasimama usiku unafanya adhikari, lakini hiyo kama unaenda toka hapa unaenda kwa disco, hiyo sio furaha ya Waislamu. Inatakiwa ujue wewe shababu, kila mara kwa mara ukuwe kama una kwa adhikari kwa ulimi yako, Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illa Allah. Hii ndio maneno hii. Yani waishababu hapa wengi, hata huko kwetu unakuta hawa kama sasa yanapanga kwenda kwa disco kwa maneno hapana eleweka, kwa maneno mbaya mbaya, na ye alifanya mpango na wanti yake ati siku ya Idi ikifika hivi pap tutakutana. Hiyo sio sawa ndugu zangu, muwe kama mnajua saa yoyote unatoka kwa ardhi unaenda kukutana na Mola wako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wandugu wapendwa, mtanisemea Kiswahili hii, sisi hapa Uganda Kiswahili yetu inakuanga hivyo hivyo, lakini najaribu hata afadhali niongee muelewe, mfahamu. Naam, Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema alhaya, kitu inaitwa haya. Alikuwa anahubiri namna niko mbele yenu hapa, akasema kitu inaitwa haya, yankasimu alhaya ila thalathati aqsam, tunagawanya kwa uzima mara tatu. Alhaya, namna unaishi inagawanyika namna ya aina tatu. Alawwal, alhaya yenye ya kwanza ni hayati dunia. Wewe yenyika hapa, wewe baba na wewe mama, mko wazima kwa haya ya dunia, lakini Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema yankasimu alhaya ila thalathat aqsam. Ya kwanza ni hayati dunia, nadhani hiyo kila mtu anafahamu. Alhayati dunia, uzima ya dunia. Thania, alhayatu albarzakh, uzima ya kuishi ndani ya kaburi. Akasema ya tatu alhayatu almahshar. Lakini chenye kinashangaisha na chenye kinatisha mimi ni uzima ya dunia ndiyo iko fupi sana kwa uzima yenye taishi kwa kaburi, lakini uzima ya dunia hii ndiyo itafanyia uzima ya kaburi. Na tena uzima ya dunia ndio fupi, na uzima ya kutoka kwa kaburi unaenda kwa mahshar, fasi takutania na Mola Allah tabaraka wa taala.
Sasa hiyo dunia ya kaburi hii, kama wanakuweka ndani ya kaburi, we kadiria mtu aliyetangulia kufa ni mtoto ya Adamu alayhi salam, Habil, kutoka kwa siku aliyokufa akamzika ndani ya dongo. Sasa miaka ngapi yenye iko saa hii? Na yeye iko ndani ya kaburi kwa haya ya kaburi. Tena akitoka hapo ataenda kwa uzima wa mahshar kuhesabiwa. Na tena ile iko na maneno yenye iko kubwa sana, namna Sheikh alikuwa anasema hapa kwa sura Sabbih isma rabbika al-ala la yamutu fiha wala yahya, yani khalidina fiha. Ukimaliza kuhesabiwa mbele ya Mungu utaenda kwa uzima yenye utaishi milele na milele. Tena hiyo ndiyo uzima mbaya. Walioamini wakienda kwa jana itakuwa uzima mzuri sana, lakini kwa walio maasi wala asiya Allah tabaraka wa taala wataenda kwa uzima ile mbaya, khalidina fiha. Hiyo maneno ndiyo maneno kubwa sana inafaa tuogope sisi wote. Namna nyinyi mwika hapa, tunaomba Mungu awafahamishe kwa sababu mko hapa. Adamu alayhi salam, Allah tabaraka wa taala wakati alimaliza kumuumba na mkono yake akamwelezea ati ishi kwa janaa, walakin la takraba hadhihi shajara. Adam wakati alivunja sheria hiyo Allah ni alimwamrisha, Allah akasema kwake atuwe toka huko kuja hapa kwa ardhi. Kina maana hijra ni kitu sio kusema ati ya sisi peke yetu, la la la. Watu wengi walifanya hijra wakaishi fasi yenye walikuwa hawajui ati wataishi huko. Adamu alayhi salam Allah alimweka kwa muktadha, baadaye yake akamtoa huko peponi akamteremsha hapa, walakum fil ardi mustakarrun wa mataun ila hin. Kina maana Adamu alayhi salam alifanywa hijra, wakamtoa huko mbinguni kwa jana, wakamteremsha hapa kwa ardhi. Sio hiyo peke yake, Nabiuna Musa alayhi salam wakati Firauna lanatullahi alayhi alimwadmiti kwake kutokana kwa namna Mungu alikuwa amepanga. Musa alayhi salam alikuwa anaishi fasi, alikuwa anaishi, Allah akamtoa huko akaenda akaishi kwa palace ya Firauna. Baadaye akafanya makosa yenye alijua ati amefanya nini makosa, yani akaua mtu. Rabbi inni zalamtu nafsi, Allah akasema faghfara lahu. Musa alayhi salam akatoka fasi yenye alikuwa hapo akaenda kwa fasi nyingine. Baadaye Musa alayhi salam alirudi Egypt, yani Misri, akakomboa watu ya Banu Israili. Sio peke yake, Ibrahimu alayhi salam alitoka fasi aliyotoka, mnajua nyinyi wote, akaenda Bakka, fasi Allah alimwamrisha ataenda huko uishi huko na Hajara, ye bado pinga, akaenda huko. Lakini kina maana ati hijra ni kawaida, hijra ni majaribio, kujaribu. Allah anajaribu watu kwa namna mingi sana, na kwa hivyo Allah akikujaribu na we bado fahamu ukaishi hivyo, we bado fikiria, utapata hasara dunia wal akhirah. Yaani Musa alayhi salam wakati alikuwa anatoka Misri anaenda nafasi anaelekea hajui. Unaona, Allah tabaraka wa taala alimwamrisha Musa alayhi salam akaomba, baada ya kuwa mtu akaomba, akaongeza akasema, rabbi inni fakir Alimuomba Mola akasema, ai Allah tabaraka wa taala, mimi iko sasa fakiri, sina chochote, na kuomba uninusuru kutoka kwa wadhalimu hao. Musa alayhi salam akaenda. Wakati alienda akafikia huko akakutana na Nabii Shuaibu alayhi salam. Dua ya Musa alayhi salam ya kwanza Allah alijibia kwa nani? Kwa Shuaibu. Akaishi naye, akamuumba kazi, akafanya. Musa akageuka mtu. Na baadaye yake alitoka huko tena alirudi wapi? Misri. Nabii Yunus alayhi salam, wakati watu waliwaasi Allah tabaraka wa taala, akapata uchungu sana. Wa ndugu zangu, ya ayuha nas taqullah taala, muogope Allah tabaraka wa taala sana, kwa sababu Allah iko juu yako na uwezo yoyote ya namna, na usije ukafikiria sana kwa maneno ya Mola yenye anafanya kwa waja wake. Nao ikiwa Allah tabaraka wa taala namna muombee asisi kwa aminifu, Allah chenye atafanya ataweka majaribio, ataweka kufunga namna tumeshafunga, wengine watakataa, wengine watafunga na wasione funga hivi kama imekwisha, watasema kale. Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema, wandugu, ati tulitafuta namna ya kuishi kwa kaburi, tulitafuta namna ya kuishi kwa kaburi. Nabii akasema tulienda kukuta kuishi namna ya mzuri kwa kaburi itakuwa mzuri, na akasema tulitafuta namna ya kupona munkar wa nakiri, swali yake. Nabii akasema atulikuta maneno hiyo kama iko kwa kusoma sana Qur'an. Wandugu, namna mlikuwa mnasoma Qur'an kwa Ramadhan, msirudi nyuma, mzidishe kuwa kama mnasoma Qur'an kwa mwezi hii Shawwal. Ramadhani imeisha. Nabii sallallahu alaihi wasallam alisema man sama Ramadhan, yule yote mwenye anafunga Ramadhan, thumma taba sita min Shawwal, na akaweka siku sita kwa Shawwal, fakaannama sama dahar, utakuwa kama mtu mwenye ushafunga mwaka mzima. Na baada hiyo sita Shawwal, sio kusema ati kufunge na kwisha, siku ya Monday, siku ya Alhamis na Lailatul kama hii na siku tatu. Sababu msiende kwa zinaa, kwa sababu muowe wa bibi ya halal, msiende katika mabara kwa madisko. We chunga sana uzima yako. Uislamu hakuna dini yoyote yenye masahaba tukutane nawa kwa upeponi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya dha fadli wal ihsan. Allahumma la tada lana dhanba illa ghafarta, wala hamma illa farajta, wala dayna illa qadayta, wala marida illa shafaita, wala hajata min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة إن هدنا إليك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعل ملتبسا علينا فنضل، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم شغل الكافرين بدون يا رب العالمين. اللهم شغل الكافرين بدون عنا يا رب العالمين. اللهم عليك بالكافرين وعليك بالمنافقين وعليك بالظالمين، فإن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي. تبنا إليك يا الله، ورجعنا إليك يا الله، ونرجو رحمتك يا الله، يا ذا الفضل والإحسان، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، ونجنا من الظلمات إلى النور.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin. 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 Amin.
فاغفر لنا ذنوبنا يا الله، وتب علينا يا الله، وارجع في منزلنا برحمتك يا ارحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
اللهم عليك بالكافرين، وعليك بالظالمين، وعليك بالمبتدعين، وعليك بالكافرين.
Amin. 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 Amin.
أنت عنده قوة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin.
تولج الليل في النهار، وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Serikali OPM, UNHCR ni kuwaonesha kwamba tunapaswa tunashiriki pamoja na nyinyi, na kama makanisa zingine zinakuwa ndani ya Kyaka 2 Settlement, lazima na nyinyi tunawatambua ambao Muslima, tuna lazima tunashiriki pamoja na nyinyi. Kwa hivyo sina la ziada, ila tu nilichelewa kidogo na ndibaahidi kwamba ndakuwa na leo na nyinyi. Mimi nawatakia kila la heri ndani ya leo Idil Fitri, Idi Mubaraka. Asanteni sana. Hebu sisi kama viongozi tunakuja na sisi kukula raha na nyinyi. Asante. Bora tu na mimi ndikuja na pilau, lazima acha nimpokeze mwenye anaongoza sherehe ya leo. Imamu, asante. Vile vile mimi natambua viongozi wa dini ya Kiislamu, asanteni sana. Mngekuja hapa mbele okay, asanteni sana. Tangu mwanzo mafundisho ilikuwa nzuri sana, nilikuwa mimi nawasikia kwenye wakaji mnawafundisha vizuri sana na muendelee sana, mnapiganisha unyanyasaji. Mwalimu, asanteni sana, tunawatambua. Sina la ziada ila tu nilikuwa mimi nahitaji tu nishiriki pamoja na nyinyi leo hii. Mimi nawatakia kila la heri, acha sherehe njema, Idul Fitri nzuri kwa sisi wote. Asanteni sana kunisikiliza. Mimi nabakia Thomas Safari Kasim wa sisi Richard Person Kyaka 2 Refugee Settlement. Asanteni kunisikiliza.
So kwa hiyo iko napokea karatasi. Waislamu, sadaka zenu. Tuna mgonjwa anahitaji mitwaro 10. Mwenye kuna chikumi bibili akilete tupatie mgonjwa aweze katibike. Waislamu, pilao ni baada ya swala. Niliwatangazia kwamba musabaka ni siku ya laiti kubwa. Mulete watoto wenu wajifunze Qur'ani. Laiti kubwa tuna musabaka. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Mpunga ni baada ya swala ya dhuhuri. Jazakallahu khair. Mpunga ni baada ya swala ya dhuhuri. Waislamu tunahitaji sadaka. Dunia nzima tunamaliza ibada ya Eid. Mtangazaji wenu wenyewe anajiuliza dini yake ni dini gani? Mtangazaji wenu ni Muislamu. So nagisi mtangazaji wenu ni Muislamu. Leo mimi nasema Idi Mubarak kwa watazamaji wangu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, nawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. So kwa hiyo Alele Padre na ngoma ya Kwetu TV tumeweza kuangalia gisi ibada ya Eid Kyaka 2 Refugee Camp iliweza fanyika, na aliyehutubu ni Sheikh ambaye kwamba alitoka fasi nyingine. Aliyesalisha Waislamu ni imamu hapa anaitwa banamuita Mzee Isa Mbanza. Aliwahusia mambo mengi Waislamu wa Kyaka 2, na alikuwa mwenye kuwahusia akunako kuweza kutekeleza ibada, sababu ibada yako ya siyam inaweza haribika kwa siku moja. Na akazungumza anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hakika ibada ya bora ya ibada ya mtu inapofika akumwisho. Msionye kuharibisha ibada yenu, msionye kukimbia misikiti, msionye kukataa kuitoa sadaka, sababu ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV, nasema shukrani tena kama vile nisema shukrani kwa mwanzo kwake Bashir Kambale Raizol ambaye kwamba aliyejinyima ili Waislamu wapate mizindaro, wapate ma instrument sounds. Mliangalia gisi ilikuwa vizuri kwa uwanja wa Idi wa Chakatu, Waislamu wote walifurahi, walisherehekea kwa pamoja na kwa umoja. Bashir Raizol, Mungu akubariki kwa yale ambayo kwamba umeyafanya hapa refugee camp. Hauwapaishi, lakini uliwakumbuka na kutuma kitu kidogo ili tupate mizindaro. Mungu akujalie kila la kheri na uendelee vile. Watazamaji wangu nawatakia Idi Mubarak, pasina kuyasahau Nuriat Daraja, Anifa Masudi na familia nzima, mzee Masudi, Sheikh Sidiki, anamuita Mama Zara, mamake na Sheikh Muhammad, wote kwenye wako na familia yote ya Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad Muhammad. Hata kama mwaka hii hatukuwaona, lakini tunafikiri mwaka hii tutawaona. Ziriba Musa akiwa Norway na Waislamu wote, familia yangu yote ambapo iko Kongo, nasema Mungu awabariki na Mungu awazidishie na Mungu awakinge kitu kimoja. Twende basi tuangalie, je, kutakuwa pilao hii mwaka wala hakutakuwa pilao? Twende KST Steve Kazemas. Waislamu wapenzi, tunaangalia matali inaisha, acha tuongee na wakuu wa matali. Idi Mubarak mzee.
Ah, sema na
Idi Mubarak. Ndaongea na nani? Acha niongee na DJ Elias.
hapana, hapana mimi.
Idi Mubarak. Niongee na nani?
Hapana dada.
So tunaona mnamaliza kupiga matali na mnaambia nini, message gani ambayo mtapatia Waislamu wa Chakatu?
Ni kufurahi tu. Leo ni siku ya furaha.
Leo ni siku ya furaha. Hii mwaka Matali Group ya kupata hata support fulani kwa wakuu viongozi hakuna.
Hakuna.
Na kitu gani ambacho Matali Group inahitaji kama support?
Tunahitaji matali hii sasa zeka.
Hii zinazeeka. Na wakana nani ambao mnaweza pigia hii message? Lakini sana nani wenye biko nje wanaomba wana support?
City Cobra na Anifa, Jamala na Amina.
Oh, Mama Amina wa Sheikh Adamu na Hanifa Masudi na City Cobra Sharif.
Ndio.
So wewe unasalimia nani ambao unawatakia mkono wa Eid? Nani unatakia mkono wa Eid?
Amina watakia wote kila la heri.
Kila la kheri.
Na.
Amina Sheikh wangu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waislamu wa Chakatu walisibana baada ya kusikia matali gisi ilikuwa utamu, acha tuendelee. Waislamu hapa tuko na chairman ambaye kwamba alikuwa miongoni mwa waandalizi, yeye ni chairman wa vijana wa Masjidi Salama Refugee Camp. So atuambie ni mitihani gani ambazo kwamba alizipata wakati ya kufanya maandalizi mazuri kama na haya. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Basi endelea kufasiria watazamaji miongoni mwa mitihani ambazo ulizipata ama kitu gani ambacho unaweza sema kama furaha kwa Waislamu wa Chakatu.
Bo, tunashukuru kwanza Waislamu wote ambao wamesherehekea Idi ya leo pasina kujua, ili tulikuwa tufikiria tutasali siku ya kwanza, lakini mtihani maajabu ya Mwenyezi Mungu ameibadilisha, imekuwa siku ya leo. Tulikuwa tukapangilia mambo mengi yetu tunapaswa fanya kama sawa vijana, lakini hatuiwezeshi kwa sababu imefika mbele ya wakati na tulikuwa siku yenyewe tulikuwa tupangilia haienee.
Ndio.
Sasa tunaomba wa vijana Waislamu wote wakuwa na subira. Tuliandaa kitu kidogo kwa nguvu zetu, kwa jitihada yetu, watafuturu inshallah.
Inshallah.
Na
So unatakia nani na nani mkono wa Idi ambao unaweza penda wenyewe wanakufuata siku Ngoma ya Kwetu TV?
natakia Waislamu wote dunia mzima, pia wa vijana wote, bila kusahau wazee wote, na watakia Eid Mubaraka.
Naam. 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 Takabalallahu minna wa minkum. Tunasema shukrani mzee. Kwa jina nani?
Uthmani Zubair.
Uthmani Zubair. Waislamu, mkononi niko na viatu hapa. Mtoto alikia sala Idi akapoteza viatu. Hatushe kama ni vya nani? Ni vya mkubwa wako? Mkubwa wako? Mkubwa wako na mdogo. Sawa Waislamu, tuna asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina ni nani?
Mwezenzi Ibrahim.
Sasa wewe uko na kazi gani hapa kwa Masjid Salam?
Mimi niko msaidizi wa imamu.
Msaidizi wa imamu. So unatakia nini Waislamu kutokana na siku ya Eid?
Tunawatakia wabakie wema kama vile walivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Wabakie na saumu zao, wasivunje saumu zao kutokana na vitendo.
Naam.
Nawatakia wote, tunawatakia wote Waislamu kwa ujumla Idi njema kwao, na amani pia, na tuweze kuwa kitu kimoja biidhnillah.
Naam. Amina. Tunasema shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiasi Kazemas, acha tutembee kadogo, acha niwewe cameraman kule kuchakula, aende awaoneshe mipangilio gisi iko kule kuchakula. Kiasi twende.
Shukrani sana kwa Waislamu ambao waliwakumbuka Waislamu wa Chakatu Refugee Camp kwa laidi hii. Tunasema shukrani kwa familia ya President, miongoni mwa familia ya President ambaye alienda mwaka juzi, ndio alienda Amerika. Mtoto wake Ibrahim bin Amuri ndiye ambaye alikuwa miongoni mwa Waislamu ambao waliweza kuwafuturisha Waislamu wa Chakatu laidi hii.
Wale ambao kwamba wanakuwa na tabia ya kusukuma futali kidogo kwa msikiti ya Chakatu, mwaka hii wote hawakuonekana. Walioonekana walikuwa ni wawili, Ziriba Musa ambaye anafahamika kwa majina ya Souvin na mwingine kwa majina anafahamika kama Ibrahim bin Amuri. Ni wale wawili tu ndio ambao kwamba walituma futali yao hii. Tunawaomba Waislamu walioko Afrika na walioko Ulaya, tuwe tunawatakia na kuwakumbuka ndugu zetu Waislamu, tuwe tunawatakia kheri na kuwatakia mema, sababu amezungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema yeyote ambaye kwamba anamtakia ndugu yake mema, afahamu naye Mwenyezi Mungu atamlipa mema kwa yale ambayo anayatakia ndugu yake Muislamu. Mfahamu siku ya Laidi ilivyosherehekea kwa kutokana na juhudi ya Ziriba Musa na Ibrahim bin Amuri walioyafanya. Misindaro kulikuja kidogo kutoka kwa Bashir Raizol. Ni wale Waislamu ambao tunawatakia Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, na wale wote ambao kwamba walikuwa na nia ya kusukuma msaada yao lakini msaada haukufika, tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awajalie Idi kubwa, muweze kuwakumbuka Waislamu wa Chakatu kwa Idi ya kichinjo, ili Waislamu wapate gisi ya kufuturu. Nyiopeke mnafahamu maisha yaliyoko magumu. Isa Mbanza na kamati yake wanasema shukrani kwa Ziriba Musa na